Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na mwanadada Esma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video akionyesha uwezo wake wa kucheza ngoma yake mpya Kakake. Ngoma yake ameenda kwa jina Unachezaje. Ni ngoma ambayo sasa hivi kiukweli naona challenge zimeanza kuwa nyingi sana, watu wanacheza wengi tofauti tofauti. Sasa dada mtu naye pia ameona kwamba acha tusupport kazi ya kaka kwa kucheza, acha tuonyeshe uwezo jinsi uliobarikiwa kucheza, tunasapoti kazi ya kaka, tunamsapoti ndugu yetu Diamond Platnumz. Watu wanasema kwamba ngoma ni mbaya, watu hawajaipenda, lakini kwenye challenges naona kidogo inamzuka fulani hivi. Ukiwa unacheza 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 lazima uenjoy mwenyewe. Diamond pia akashaicheza na Esma pia akacheza na watu wengine pia wanaendelea kucheza challenge hii unachezaje. Diamond kikweli ngoma ikaanza ikiwa ni mbovu, lakini baadaye inakuja kubadilika inakuwa ni bonge la ngoma kali. Nakumbuka kuna kipindi fulani kutoka, kuna mtu aliweza kuandika pia na yeye kwamba kipindi natoka ngoma ya mdogo mdogo, ile ngoma sio kama ni mbaya, Diamond anaimba mdundiko, si Diamond imekuaje, lakini mwisho siku ngoma ikaja kuwa kubwa na kali vibaya sana, watu wakaielewa. Na hii pia sasa hivi naamini kupitia hizi challenges ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi watu wataenda kuielewa na watasema kwamba ngoma ni kali kwa hiyo kutokea. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kwanza kuiposti Esma, alafu tuone alisema nini. Kama tutaangalia video hapa, kaja kusema kwamba basi utasikia wananzengo kiuno kigumu, ila tuseme kweli, mnazi huu haukatiki bali unaporomoka. Unachezaje ya Diamond Platnumz. Diamond alikuwa mtu wa kwanza kuja comment kwa dadake akamwambia kwamba wakuache, wanaokuambia na kiuno kigumu wakuache, wakuache kabisa dadangu. Esma akaja akacheka sana akasema na kweli kabisa waniache kaka. Upendo wa hali ya juu sana, wanaishi kama mtu yani utani wa hapa na pale, unajua wanapendana sana. Ndio maana watu wengine wafikia mpaka tu wanasema kwamba Esma anadekezwa sana na blaza yake, Esma anadekezwa sana na kakake, kwa sababu Diamond huwa anampenda sana dadake, mpaka anamletea mpaka mazawadi. Ndio maana kwamba hata kwenye mahusiano yake itakuwa ni ngumu sana kudumu, kwa sababu ana kila kitu ambacho anakitaka. Akitaka labda tusipokuwa tu yale mahaba yenyewe, mahaba ndo ni changamoto kuyapata, lakini vitu vingine vyote anaenjoy tu. Wakaja kusema kwamba tumemwacha kabisa. Wanasema Diamond mambo ni moto, unasifia ujinga kwa God utanikumbuka. Wanasema kwamba kama ni ujinga umefuata nini jamani? Wanasema kwamba kipi kimekuleta hapa? Wanasema kwamba Esma tunakupenda sana Simba, baba lao, wewe ndo baba lao. Wanasema kwamba acha kutukana mwenzio ni ujinga ndio. Wanasema kwamba Diamond upuuzi tu huo, ngoma yenyewe ya kipuuzi wala haifiki popote. Wanasema nakukubali sana Chibu, yani hujui kuniangusha mimi kwenye swala la kucheza. Wanasema bro, mimi shabiki yako, ila kwa nyimbo hii big no tena no. Wanasema kwamba afadhali tu hata nikasikize nyimbo za Konde Boy kwa sababu huku kidogo wamezingua this time. Wanasema kwamba pata toa mchongo dada, tumbo limepungua hilo, mazoezi najua wewe ni mvivu, tupe maelekezo kwa nini umepungua kiasi hiko. Wanasema kwamba Esma kufiwa kikubwa kuliko shape. Wanasema Diamond ndugu yangu kweli unaimba, lakini hiyo polopolo sijui ndo utamshinda Wizkid. Hapana, kwa kweli ninakataa. Ninakataa hiyo ngoma, huwezi kufika sehemu yoyote. Sasa kwamba umeboa, mimi nilijua unatoa nyimbo ya kufungia mwaka, bora ungeimba na Kofi tena. Wanasema kwamba Diamond sawa, tumemwacha dada yako aendelee na upumbavu wake. Wanasema kiuno kigumu kama screen yangu ya ghetto, okay. Wanasema Diamond kiukweli mziki umekushinda, unajiforce tu kwenye hiyo nyimbo, hakuna kitu umeimba zaidi ya ujinga tu, eti huo mnazi, yani unaforce chumvi kwa sukari. Umezingua sana kaka, umezingua sana. Hiyo ngoma mimi sijaielewa binafsi. Wanasema kwamba sasa unacheza au unatingisha mwili? Esma akamwambia kwamba hapana, natingisha mti wa maembe yadondoke, ndo msimu wake huu, au haunioni? Wanasema kwamba jamani, sister umenifurahisha, jibu lako tamu, nimepaliwa kabisa yani. Wanasema kwamba dada una kiuno kigumu kama maisha yangu aisee, una kiuno kigumu kama maisha yangu. Yani haupo romantic kabisa. Unasema kwamba mbona unasema ukweli jamani? Unasema kwamba mnaosema hana shape mlitaka abebe la dunia nzima au uende Uturuki. Mwanamke anatakiwa uwe na kashape kadogo kakiuchokozi, sio unabeba mzigo kama Linda. Acheni ujinga. Unasema kwamba shape huna, trako hauna, tukusaidieje? Nasema Esma, una kigudi wewe. Unasema naomba kuuliza, kwani kati ya Insta na FB wapi kuna raha jamani? Maana tunabishana. Wanasema kwamba kwa hiyo Diamond kaimba ukuti ukuti jamani. Mwanamuziki mkubwa wa Tanzania anaimba nyimbo za kitoto. Haya bana, huo mnazi. Unasema du, kigumu shogangu aisee, kiuno chako ni kigumu sana. Tukubali, kubali tu kama hicho kiuno ni kigumu, kigumu tena. Wewe unasema kwamba wewe ni mzuri bana, wewe ni mzuri tena sana. Bora wewe changu hata Grace akijaribu kutingishika, okay? Yaani unamuonyesha mdogo wako kakiuno, sio kwamba wewe hapa ulishtua, una bahati, unajitetea tu. Unasema ukaona tu Chebe ndo unaweza olewa naye. Unasema kwamba huyu Mungu wenu mtu kaishiwa, huyu Mungu wenu mtu kaishiwa nyimbo, lakini kwa sababu hamwezi kumpondea wala kumzuia asiendelee na muziki, mnajiforce tu kuonyesha mna furaha na nyimbo aliyotoa, lakini nyimbo yenyewe ni mbaya sana. Unasema noma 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 sana, hii ngoma ni hatari, mimi naielewa mno. Yaani napenda dancing challenge yake. Wanasema kwamba miguu hiyo sasa leo kwenye video ndo niliona juzi kwenye picha. Wanasema kwamba kumbe kuikatikia upo vizuri eh. Wanasema kwamba miuno ya uzazi hiyo, kiuno kigumu jamani. Huu wimbo wa familia tu, lakini sio wa mashabiki. Mashabiki hatujaelewa kabisa hii ngoma, labda kama ni wa familia, familia kama familia. Wanasema wimbo wa familia eh? Wanasema kitako unachosema tumbo kama kiboko. Wanasema uwi, rudia tena, nimependa mno. Fanya mazoezi dada, unaweza sana. Unaweza kufanya mazoezi, unaweza kucheza na unacheza vizuri sana tena kwa step. Wanasema kwamba biashara hiyo jamani. Wanasema kwamba naona mnapromote kazi ya bosi ya Diamond ili muendelee kupata chochote kutoka kwake. Wanasema jamani, hii homa na mafua ni mimi tu au maana nakiona cha moto, okay? Wanasema kwamba oh, Esma hawezi kukatika huyo, sasa anakatika dada, mtoto anajua ni hatari sana. Dada, umesikia Petimani Rasta Safi anafunga ndoa hivi karibuni? Wanasema dada, we ni moto wa moto sana, sugu za miguu. Wanasema watajua wajui ni chako hata kama kigumu, ila ni chako. Wanasema mimi ni wa kwanza, kiuno changu ni kigumu, lakini kwa Esma hakifiki. Wanasema kwamba hapo sawa, kata na kijora cha mita 50 na kuja kulipa kesho. Wanasema sasa kipi kipi hapa jamani, ngoma yenyewe ya kipumbavu, maneno yenyewe mnaoimba ni yale yale ya siku zote, alafu mnajifanya nyinyi ni wasanii wakali wapi na wapi. Acheni, mmeshaishiwa, fanyeni vitu vingine jamani, tumeshawajua nyie, hamna jipya hapa mjini. No new in town, mambo ni moto sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako sasa, lakini kama ndo mara ya kwanza tembea channel hii ya 2gether Online, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo, usisahau kutia comment yako hapo, twende pamoja kabisa mwanafamilia wa 2gether Online. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.